Naam, swala jingine muulizaji amesema katika swala lake maneno mengi, mimi nitayafupisha hapa. Kwa ufupi, yeye ana mumewe na wako katika moja katika nchi za Arabuni, na mumewe ameumia kazini kwake, na kwa hivyo imekuwa kashindwa tena kuendelea na kazi. Amelazwa hospitali na matibabu yanalipiwa kwa pesa nyingi, na huyo kafili wake au tajiri wake ameshindwa kumlipia, yani deni la hospitali, na wao wapo ugenini wakiwa wana watoto na familia na hawana matumizi. Kwa hivyo watu wanawasaidia kuwapa pesa za matumizi kutokana na shida kubwa walionayo, wakati huyu mumewe yupo hospitali na hawezi tena kufanya kazi, na huku anahitajika vile vile alipiwe matibabu. Kwa hivyo anasema hawa watu wanawasaidia kwa ajili ya matumizi yao ya kifamilia, kwa vile wana shida kubwa. Sasa suala lake, yeye anatumia pesa hizo za msaada kumlipia mumewe hospitali matibabu. Anasema je, ana makosa yoyote kutokana na shida kubwa ya familia waliokuwa nayo? Jawabu ya wenye elimu ni kwamba huyo mume ni miongoni mwa hiyo familia, na kwa hiyo kwa vile anahitajia matibabu, na matibabu ni jambo la lazima, jambo ambalo halina budi. Kwa hiyo ikiwa atatumia hizo pesa kwa ajili ya kumlipia mumewe hayo matibabu, basi hapana neno, kwa sababu hao watu wameisaidia familia kwa jumla, na mume ni miongoni mwa hiyo familia. Na matibabu ni jambo ambalo mtu hana budi nalo, hata akiwa mtu anahitajia kwa ajili ya matibabu kupewa yani zaka, inamhalalikia kuchukua zaka kwa ajili ya matibabu ikiwa hana budi ajitibu na hana uwezo, kwa sababu anakuwa ni miongoni mwa wale algharimina ambao wanagharamika, kwa maana wanadaiwa malipo ambayo hawayamudu. Kwa hivyo katika hali kama hii hana kosa ikiwa atatumia msaada anaopewa kwa ajili ya matibabu ya mumewe, ingawa na wao wana shida katika familia yao, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafariji, na tunamwombea mumewe ampe shifa na afya.